Katibu wa kamati maalum idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, Comrade Hamis Mbeto Hamis amepata nafasi ya kuhudhuria fainali ya Abdulghafar Cup ambayo imefanyika katika jimbo la Mtoni katika uwanja wa Jeshini. Abdulghafar ni mbunge wa jimbo la Mtoni ambapo ameandaa mashindano haya. Lengo halisi sasa ni kuweza kuibua vipaji kwa vijana wa jimbo lake sambamba na kuendelea kuimarisha mahusiano mema. Katibu wa kamati maalum idara ya itikadi na uenezi Comrade Hamis Mbeto Hamis, na ambaye alikuwa mgeni rasmi kwa siku hii hapa leo, ambapo amepata nafasi ya kuweza kuzungumza, ambapo kubwa zaidi amewataka wanamichezo kuendelea kutumia fursa iliyopo hivi sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo anapoendelea kufanya ukarabati na kujenga viwanja mbalimbali. Lengo halisi sasa ni kuweza kuirejesha Zanzibar katika ramani ya michezo.
Leo hatuna maneno mengi, ila mimi nichukue fursa hii nimpongeze sana na kupongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi hii nzuri unayofanya kwenye jimbo, lakini huku ukikumbuka michezo kwenye jimbo letu. Tunakupongeza sana Mheshimiwa mbunge. Lakini chengine ambacho nachotaka kukisema kwamba Mheshimiwa Abdulghafar unaendelea kufanya vizuri na wananchi kujitokeza kwao ni dalili njema kwako wewe kwa kuimarisha michezo. Hongera sana Mheshimiwa mbunge. Na nimepata taarifa kwamba kila mwaka zawadi zinaongezeka, lakini cha kushangaza nimeambiwa hapa mshindi akichukua kombe ndo lake, harejeshi. Hongera sana bwana. Lakini mimi niseme kwamba kama kuna wakati mzuri sisi wana michezo wa kuutumia vizuri ni kipindi hichi cha serikali ya awamu ya 8. Tumpigie makofi sana Dr. Mwinyi kwa kazi nzuri anayofanya. Nasema hivyo kwa sababu gani? Dr. Mwinyi ameamua kuirejesha michezo kama enzi zile za zamani za timu zetu za mitaani. Maana yake ni nini? Dr. Mwinyi anajenga viwanja 17 vya kisasa vya mpira wa miguu na michezo mingine. Tumpige makofi Dr. Mwinyi. Hatuna sababu sasa hivi tusitoe vijana wetu tukawashuhudia kwenye Premier League, Bundesliga na ligi nyingine, maana mazingira mazuri ambayo rais wetu anatutengezea haijapata kutokea. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais Mwinyi anajenga viwanja 17. Tunajenga kila wilaya kiwanja cha kisasa kabisa. Dr. Mwinyi oye! Lakini pia tunajenga kiwanja cha kisasa kila mkoa. Tena kiwanja hichi cha mkoa tutakuwa na academy, yani tutakuwa na chuo cha kufundishia michezo. Tena hivi viwanja vya mikoa tutakuwa na multi-purpose stadium. Dr. Mwinyi oye! Hatuna sababu kwa nini tusitoe vipaji tukarejesha timu zetu kama za Mwembeladu, Kikwajuni, Miembeni, Shangani, Small Simba, Kibweni, Jamhuri, Mwenge, Pindua na kama hizo. Mimi nasema sababu ipo na nyewe mnaona michezo hii ikibebwa na timu zetu za mtaani hali inavyokuwa nzuri. Dr. Mwinyi oye! Kwa maana sisi kama wananchi wa Zanzibar tunakupongeza sana rais wetu Dr. Mwinyi kwa kuamua kwa maksudi kutujengea michezo, lakini umetuahidi hutoishia tu kwenye mchezo wa mpira wa miguu, unatujengea mchezo wa beach soccer. Sasa hivi mchezo unapata maarufu duniani, viwanja vya beach soccer utatujengea. Lakini umetuahidi Mheshimiwa Rais utatujengea holi ama bwawa la kuogelea lenye standard la Olympic. Kwa maana hiyo, mimi niwaombe wenye michezo tutumie fursa hii sasa, ni wakati sahihi kuliko wakati wote ule uliopita. Tutacheza michezo yetu kwenye viwanja bora vyenye standard ya CAF na FIFA. Dr. Mwinyi oye! Tutaondokana na kucheza kwenye mazingira kama haya. Leo tumekuja kuangalia burudani, lakini nimalizie hotuba yangu fupi kwa kuendelea kukushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Endelea kuwa na vijana hawa, lakini endelea kusapoti michezo, maana jimbo lako ni jimbo La michezo.